Mheshimiwa Dr. Mpango anapoenda kusoma huko Ujiji, ilikuwa iko katika mfumo kwamba wanaanza tu pre-form 1 mpaka kidato cha pili. Dr. Mpango ni mdogo wa rafiki yangu Padri Sebastian Nzabayanga.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa labda niseme tu kwa kifupi kwamba nilizaliwa katika wilaya ya Buhigwe katika mkoa wa Kigoma mwaka 1957 tarehe 14 mwezi Julai, ilikuwa siku ya Jumapili. Nimesoma kule shule ya msingi, lakini nilianzia kule darasa la pili kwa sababu darasa la kwanza na nusu ya la pili nilisoma shule ya msingi ya Kipalapala katika mkoa wa Tabora. Na baadaye nilirudi nyumbani kijijini nikaendelea na shule ya msingi na nilihitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Muyama huko kwetu Buhigwe. Baadaye nilikwenda seminari ya Ujiji nikasoma mpaka kidato cha pili. Ndio ilikuwa utaratibu, ile shule ilikuwa inaishia kidato cha pili. Na baadaye nilikwenda seminari ya Itaga Tabora ambako nilisoma kidato cha tatu na cha nne.
Ni Itaga Seminari, moja ya shule kongwe sana hapa nchini Tanzania. Tunaambiwa mwaka 1922 Jimbo Kuu Katoliki la Ushirombo lilihamia hapa, na hapa ndio shule ya Itaga Seminari ilipoanzia. Eneo hili limetoa viongozi wengi sana. Dr. Wilbrod Slaa aliwahi kusoma hapa, Bernard Membe amewahi kusoma hapa, lakini makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upekee kabisa Dr. Philip Mpango hapa alisoma kuanzia kidato cha pili mpaka cha sita. Aliutafuta upadri, lakini upadri ukamkataa. Sasa tunamzungumzia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Yako maelezo mengi kuhusiana na elimu yake, lakini kwanza ni kwa nini alisoma kidato cha kwanza na cha pili Kigoma akahamia hapa. Hichi ndio tunachokitafuta hapa. Yuko padri hapa ambaye ana maelezo mazuri sana, msomi aliyesoma na kaka yake ambaye kwa sasa ni padri. Hii ni CG Online TV na mimi ni Christian Edward, mpiga picha ni Rashid Rukungu. Fuatana nasi katika kujua historia ya eneo hili Itaga.
Itaga kipindi hicho ilikuwa inaanzia kidato cha tatu kuendelea mpaka kidato cha sita, na Ujiji ilikuwa inaanzia pre-form 1 mpaka kidato cha pili. Sasa katika kipindi hicho kumbe tumesoma katika mfumo huo. Mfumo huo basi Mheshimiwa Dr. Mpango anapoenda kusoma huko Ujiji ilikuwa iko katika mfumo kwamba wanaanza tu pre-form 1 mpaka kidato cha pili. Kwa hiyo miaka hiyo aliyosoma kule ameingia huko ilikuwa unaishia kidato cha pili. Ukimaliza pale unakuja unaunganisha masomo yako ya sekondari Itaga Seminari. Kwa hiyo ilikuwa ni mfumo kwamba majimbo haya, jimbo la Kigoma wakati huo likiwa chini ya Askofu Alfonsi Nsabi, na huku jimbo la Tabora likiwa chini ya Askofu Mkuu Marco Mihayo. Basi hawa maaskofu wawili ilikuwa ni kwamba ukubwa wa kanda ni Tabora, lakini kumbe zile seminari kwa kusaidiana kimalezi, basi walimu tulikuwa hatujajitosheleza. Ilikuwa wale mapadi wa missionary White Fathers ndio walikuwa walimu kule walioanza kule. Kwa hiyo baadaye tulipoanza kuongezeka wa mapadi wananchi, basi tukawa baadaye tumejitegemea na walimu wetu wa Kitanzania. Kumbe mfumo kuanza kule ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa kule walimu pia tulitegemea zaidi White Fathers na masista wale wa shirika la masista weupe White Sisters. Ndio maana shule zetu hizi zilikuwa zinategemeana. Kumbe wakianza kule pia ni kama kule kulikuwa na miundombinu ambayo inasaidia kuongeza nafasi. Kumbe wakianza kule kulikuwa tunaweza tukaanza na double stream katika kila darasa. Halafu kija huku na penyewe tunaendelea hivyo. Ikisha katika inaingia A level ndio.
Unamfahamu kwa namna yoyote Dr. Mpango?
Dr. Mpango kwa kweli yeye ninavyofahamu mimi ni mdogo wa rafiki yangu Padri Sebastian Nzabayanga, ambaye huyu Sebastian Nzabayanga ndio kwa darasa langu mimi, nimesoma naye darasa moja, ndio kaka yake, wanazaliwa tumbo moja. Kumbe kwa namna hiyo basi nilimfahamu kama mdogo wetu wakati tunasoma huko. Sasa tumekuja kwa sababu sisi tulikuwa mbele, alikuwa mdogo, amekuja kufuata kufika Itaga, sisi tulishaondoka.
Na baadaye upadre ulinishinda. Sikuwa naamini Mwenyezi Mungu hakunipangia wito huo. Kwa nilikwenda high school, shule ya sekondari ya Ihungo kule Bukoba, ambapo nilihitimu mwaka 77.
Kusoma seminari kwa kweli taasisi hizi huwa zinaanza kwa lengo la kwamba vijana ambao bado wanajipambanua miito yao, kwa sababu unapokuwa mdogo una maono mengi, unasema labda atakuwa padri mara hivi, unakuta ukifika umri fulani unaenda unakuwa pengine unabadilika. Kwa hiyo seminari katika mfumo ilikuwa ni kwamba wale wanaotaka kusoma wawe mapadri, taasisi hiyo aliyosoma Mpango ilikuwa na nia hiyo tangu mwanzo. Lakini unapoingia unaingia wadogo. Sasa jinsi unavyosoma basi mawazo kukua nako kunasaidia kuweza unabadilisha nani muono wako. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba basi si kila anayeingia seminari anaweza kuwa labda baadaye lazima iwe hivyo, hapana. Huwa kuna kubadilisha maono, na hivyo ndio maana unakuta wengine wamepita seminari, anafika mahali mimi huko naona siwezi. Ndio maana walikuwa unakuta basi mwingine anaondoka anaenda kusoma mahali pengine. Kwa hiyo inakuwa hii seminari pia inamwandaa mtu awe raia mzuri ambaye anaweza kalifaa taifa kwa nyanja zingine. Itaga seminari sasa, wakati huyu Mpango anaingia kusoma Itaga, basi Askofu Ruzoka ambaye sasa ni askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora alikuwa amefika hapo kuwa mwalimu kutokea Kigoma, kwa sababu hii shule ilikuwa inachangiwa walimu kutoka pande mbili. Kumbe Ujiji ambayo iko chini ya jimbo la Kigoma, Kigoma inabidi itoe walimu na Tabora inatoa walimu. Kwa hiyo Mpango, Dr. Mpango anapoenda kusoma pale kama mseminaristi mdogo, alimkuta huyu ambaye sasa ni Askofu Paulo Ruzoka.
Mtazamaji wa Cg Online TV, bado tuko shuleni hapa. Hii ni sehemu ya kwanza tu ya kile ambacho kinahusiana na seminari ya Itaga ambayo imetoa viongozi wengi sana hapa nchini Tanzania, akiwemo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Sisi bado tuko hapa, tutakuletea na kukusimulia historia yake akiwa shuleni, tabia zake, maisha yake ya shule, alikaa wapi, darasa lipi na mambo mengine kadha wa kadha. Endelea kutazama Cg Online TV. Subscribe na bonyeza kengele uwe wa kwanza kupata taarifa hizi kutoka hapa Tabora, Tanzania. Hii ni Cg Online TV. Mimi ni Christian Edward, mpiga picha ni Rashid Rukungu. Asante na endelea kutufuatilia.